Katika kipindi cha miaka 4 tangu kujiunga na lebo ya WCB Wasafi, Zuchu amefanya kolabo na mastaa wa lebo hiyo kama Diamond Platnumz, Mbosso, Dvoice na Rayvanny. Lakini hata hivyo, mashabiki walibaki na maswali huku wakiwa na sintofahamu kuhusu kutokuwepo kwa ushirikiano kati ya Zuchu na Lavalava. Sasa kukosekana kwa kolabo hiyo kulichochea mashabiki kutamani ushirikiano wa wawili hao. Hatimaye, kwa kusikiliza maoni ya mashabiki na ubunifu wa timu yake, Zuchu ameamua kuachia wimbo unaitwa Cherie, wimbo wa tatu katika albamu yake ya kwanza ya Peace and Money. Hatua hii haijatimiza matarajio ya mashabiki, bali imempa nafasi Lavalava kurekebisha mtazamo wa mashabiki wanaodai aina hii ya muziki ndiyo wanayohitaji kutoka kwake. Sasa mchanganyiko wa sauti ya Zuchu na Lavalava kwenye Cherie unasikika vizuri kupitia midundo ya rumba iliyotayarishwa na Gopa Beats, huku mixing bora ikifanywa na Lizer Classic. Sasa ubora huu umeupa wimbo huu sifa za kuwa classic kolabo muhimu inayoweza kuishi maisha marefu. Ushirikiano huu umeonyesha uwezo muhimu wa vipaji hivi kuleta muziki unaovutia na kuhitajika zaidi na wasikilizaji wa kizazi hiki cha Bongo Flava. Kulikuwa na sababu za mashabiki kusubiri wimbo huu kwa muda mrefu kwa sababu tumeona Zuchu amefanya kolabo na wasanii wote wa WCB lakini hakufanya na Lavalava. Sasa kulikuwa na maswali ya hapa na pale kwamba vipi Zuchu yuko WCB lakini amefanya kolabo na wasanii wote, lakini Lavalava hajawahi kufanya naye, pengine wanatofautiana au pengine hawakubaliani au kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea vipi? Watu walikuwa wanasubiri sana kolabo yake Zuchu na Lavalava kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hichi kichupa bwana kitakuwa poa sana. Sasa Cherie hii hapa imetoka yake Zuchu na Lavalava, jimbo ya tatu kwenye albamu ya kwanza yake Zuchu ya Peace and Money. Nenda kaisikilize, alafu mwisho wa siku utapata majibu, ile ladha ambayo tukopo tunaikosa kutoka kwa Zuchu na Lavalava ndo hii.